Na ipo taasisi ambayo inafanya kazi ya kuhamasisha jamii kuwajengea watoto utamaduni wa kusoma vitabu kwenye mashule wakiwa nyumbani, na taasisi inaitwa Bright Hope Reading, kwa vijana ambao wakifanya kazi hiyo kwenye taasisi mbalimbali. Lakini ni muhimu pia wewe mzazi, mlezi na watu ambao wako nyumbani mkawafuatilia kuona ni jinsi gani unaanza kumjengea mtoto wako utamaduni wa kusoma vitabu kuanzia akiwa katika umri huu mdogo. Na maanake ni kwamba kama utajenga tabia hiyo kwenye umri huu mdogo, ni wazi kwamba tabia hiyo atakuwa nayo na atakuwa anafanya hivyo hata atakapokuwa mkubwa. Na tutakuwa tunaepuka yale mazingira ya kusema kwamba tuna taifa la watu wasiokuwa na utamaduni wa kusoma vitabu, na kama tunavyofahamu kwamba maarifa yapo kwenye vitabu. Sasa nikutambulishe vijana ambao wanafanya kazi katika taasisi hii. Mwenyekiti wake ni Lamek Bagumia. Lamek, karibu sana.
Asante sana.
Lakini vile vile katibu ni Peter Mwansasu. Karibu sana Peter.
Asante sana
Naona pia mko mnaonyesha mkitoka hapa mnaelekea kwenye kazi.
Ya, ni kweli.
kabisa.
Kwanza ni kwa nini mliamua kuanzisha hii program ya kuwasaidia watoto ama kusaidia jamii kuwajengea watoto utamaduni wa kusoma vitabu?
Asante sana. Kwanza sisi tuliangalia kwamba unajua mtoto kadri unavyokuwa unamlea, obviously atakavyokuwa anaweza akachagua kuwa mtu fulani. Na katika mazingira ya kawaida ni kwamba sisi tuliangalia kwamba ni asilimia chache sana watu ambao wanakuwa wanapenda kusoma vitabu. Maana yake ukiingia katika umri wa watu uzima kwa sababu ya kuongezeka na sasa teknolojia, watu wengi wanakuwa wanatumia simu na nini. Kwa lakini tukaona kwamba sasa sisi tu base kuanzia katika upande wa grassroots. Itakuwa ni njia rahisi sana kuweza kumshape mtoto akiwa mdogo mpaka wakati akiwa anataka katika kukua. Kwa sisi tukaona kwamba sasa njia rahisi ni ya kuanza naye akiwa katika umri mdogo. Kwa hiyo tuna base katika umri kuanzia miaka 4, maana yake akiwa kindergarten pale tunakuwa tunamsomea picture book, lakini pia sasa tunaenda mpaka elimu ya msingi ambao sasa ni ngazi ya sekondari, ambao wale wanaweza kumotivate hawa watoto wadogo wakiwa wanaendelea kusoma. Ndio, kwa hiyo tumebase hapo.
Na ni mambo gani hasa ambayo mnayofanya katika kuachieve ama kukamilisha ndoto yenu hii?
Yes. Mambo ambayo tunakuwa tunafanya, kwanza tunazitembelea shule. Shule za ngazi ya msingi ndio ambazo mara nyingi tunakuwa tunazitembelea. Kwa kuna shule, kwa sababu sisi shirika letu limesajiliwa kitaifa, maana yake tunaweza kutembelea shule zozote ambazo ziko katika upande wa Tanzania mainland. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kutembelea hizi taasisi, sana sana ni shule za elimu ya msingi. Maana yake ndani ya mkoa wetu, mfano kama Dar es Salaam, tumeshazitembelea shule kadhaa ikiwemo shule ya Sinza na shule zingine za serikali. Lakini hatujaishia hapo tu, ili kuweza kuachieve tunatembelea tuition centers, ambapo katika kipindi cha likizo tunakuwa tunaenda katika hivi vituo ambavyo vinatolea mafunzo ya tuition, tunakuwa tunasoma nao. Lakini ngazi ya mwisho ambayo tunakuwa tunadeal nayo, tunafanya kitu tunaita home visit. Maana yake tunaenda kuwatembelea watoto majumbani moja kwa moja. Kwa hiyo kama watoto wako likizo au kuna watoto wengine ambao wanakuja akiwa amechelewa, kama tunakuwa tuna appointment na mzazi, tunaenda kusoma nao akiwa nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo tumeona kwa kupitia hivyo ndio tuweze tukaachieve ndoto yetu ya kuhamasisha usomaji wa vitabu kwa watoto.
Imekuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kushawishi hasa kundi hilo miaka 4 mmesema hadi miaka kama 11, 12?
Okay, tukianza na urahisi wake, kama tulivyo, lengo letu ni kwamba ni kumjengea mtoto utamaduni wa kusoma vitabu ili akuwe nao huo, kwa sababu katika vitabu tumegundua kuna vitu vingi anaweza akavipata mtoto, ikiwezekana maarifa, kujifunza mbinu hata za kutatua matatizo, pia anaweza kawa inspired kupitia kusoma vitabu. Kwa urahisi tunaopata kwanza ni mwitiko mkubwa ambao tunaukuta kwanza kwa mwanafunzi mwenyewe. Watoto wengi wamekuwa wakivutiwa sana na hili swala na wamekuwa mstari wa mbele kiasi kwamba hata sisi wanatutia moyo sana. Lakini pia sio kwa mtoto tu, hata kwa shule tunazozitembelea. Kwa mfano kuna shule inaitwa Grace Primary School iko pale Sinza. Katika shule ile mkuu mwenyewe wa shule kwanza anatupa ile motivation kwamba hili ni jambo zuri. Lakini kwa namna ya ugumu au challenge, kama unavyojua hili swala lazima tutembelee shule mbalimbali, tuwe na resource kama vitabu na vitu kama hivyo.
Ugumu zaidi labda tunaopata ule ni kama kifedha, kwamba kununua vitabu, kwa sababu watoto tunakuwa pia tunawapa vitabu bure, tunachapisha vitabu waweze kujisomea. Kwa ugumu zaidi huko kwenye resource, lakini kwenye mwitiko wa jamii tunazozitembelea kwa kweli wako vizuri, very positive.
Na malengo yenu hasa pia huko mbeleni ni yapi katika kukuza watoto ama kiu ya watoto kusoma vitabu?
Okay. Lengo kwa kweli, malengo tunao mapana sana. Hatuishii tu kwenye kumweka mtoto, kumjengea utamaduni ule wa kusoma, lakini tunategemea huko mbele tutaibua vipaji kwa watoto kupitia hivi vitabu. Kwa mfano, tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali kupitia hivi vitabu. Tumekuwa tukitoa nafasi kwa watoto kuandika either stories au kuandika vitu vyovyote ili tuweze kupata, kuna tuweze kupata pale wale writers, waandishi wa vitabu tuweze tukawapata kutoka pale. Kwa lengo pia ni kuibua vipaji kwa watoto.
Kwa mazingira ya nyumbani, kwa sababu hamwezi kufanya nyewe wenyewe nchi nzima, ni mbinu zipi ambazo zinaweza zikatumika pale nyumbani? Kwa sababu unajua mtoto akiwa nyumbani kuna vitu vingi, kuna kuangalia katuni, kuna kuangalia movie, kuna kucheza game, kuna kwenda kucheza na wenzake. Ni mbinu zipi ambazo mzazi anaweza akazitumia kumweka mtoto katika mazingira yeye mwenyewe kupenda kusoma, kujisomea vitabu akiwa nyumbani, labda kipindi cha likizo au akiwa ametoka shuleni?
Asante. Mbinu ambazo mara nyingi tunakuwa tunazitumia na wakati mwingine kuwashauri wazazi ambapo tutakuwa tunawatembelea. Kitu cha kwanza huwa tunaomba wao kwanza wao ni motivation kwa watoto husika.
Yeah.
Mfano anaweza kaenda ili mfano anaweza akamnunulia labda mfano mtoto amefanya vizuri darasani, anaweza akaamua akamnunulia kitabu. Kile kitabu ambacho anaweza akamsimamia akawa anamsomea. Lakini tunashauri sana wakati mwingine mtoto akiwa analala, kuna sikia msaikolojia nani Chris Mauki anasema kuna wale watoto wadogo wakiwa wanalala, mtu akwambia bwana mtoto wangu anaota usiku bwana, anaweza kawa anaota anacheza. Mtoto mara nyingi ana imitate kile kitu ambacho mara nyingi anakuwa anakifanya mchana au kabla ya kulala. Kwa hiyo sisi tunashauri mtoto kabla ya kulala anaweza mzazi akamsomea hadithi. Kabla ya kulala, amemaliza labda sala jioni au amemaliza maongezi, anaweza akaamua akamsomea hadithi kabla ya kwenda kulala. Labda Rehema alikuwa ni mwanafunzi fulani na nini. Kwa hiyo automatically ile hata akiamka asubuhi anaweza kawa anaota kwamba
Sasa shida ni kwamba siku hizi unakuta mtoto anaporudi nyumbani anakutana na dada wa kazi, baba au mama hawapo, mpaka analala hawajarudi.
ndio.
Akiamka wakati anaamka asubuhi kwenda shuleni pia na wenyewe wanakuwa wamelala. Yaani kuonana nao inakuwa ni shughuli. Unafahamu mazingira jinsi yalivyo.
Ndio, ni kweli.
Kuna changamoto kama hizo pia.
Hizo changamoto ni kweli, hizo changamoto ni zipo. Lakini ndo na uzuri kidogo hata wadada wa kazi, kwa sababu sisi vitabu ambavyo mwanafunzi inabidi avisome viko katika base katika lugha mbili, inaweza ikawa ni storybook ya Kiswahili au ni ya Kiingereza. Kwa hata mdada wa kazi pale akiwa na encourage wanasoma wote, inakuwa ni jambo hilo.
Kwa hata wadada wa kazi maanake na wenyewe pia inabidi tusiwache nyuma, tuwajengee uwezo.
Yeah, kabisa
Vizuri kabisa.
Na wao wajue kwamba wana jukumu sio tu la kumpa mtoto chakula cha mwili, kujenga mwili, lakini pia chakula cha ubongo, au sio?
kabisa kabisa.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
Maanake ni kwamba sasa umesema kuhusu motivation. Ukasema kwamba mtoto akifanya vizuri amekufurahisha, zawadi inaweza kawa ni kitabu badala ya kwenda kumnunulia sijui vile vitoi sijui na nini na nini.
Ni kitabu. Kabisa.
Lakini vipi kuhusu wazazi? Wakuta wazazi wenyewe pia hawana utamaduni wa kusoma vitabu. Na umesema kwamba mtoto anaiga kile ambacho anakiona.
Ni kweli. Ni kweli. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo kikweli tunakutana nayo. Ni kwamba katika haya mazingira ambayo kwa sababu sisi tumelenga si kwa kizazi hichi, at least hata kizazi ambacho kinakuja. Ndio maana kwa sababu ndio tumeanza katika grassroots level, tunaanza bado wakiwa watoto. Kwa hiyo tuna imani hata wakikua wanaweza wakawa ni wazazi wazuri kwa watoto wao. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii katika hiki kipindi kwa encourage hata wazazi wapende sana kusoma vitabu. Msomee mwanao, na wakati mwingine chukua kitabu, soma. Mtoto ata imitate kile kitu ambacho anakuwa mara nyingi anafanya.
Mnakusudia kujenga jamii aina gani?
Jamii ambayo inapenda kusoma, jamii yenye maadili ndio ambayo tunakusudia kuijenga, kwa sababu ni tutakubaliana wote kwamba maarifa yote yanapatikana kupitia maandishi. Ni maarifa nadhani moja, nadhani intuitive knowledge, ungamuzi ndo kidogo ambayo inakuwa inatoka, lakini maarifa mengine yote yanapatikana kupitia vitabu.
Yeah.
Kwa hiyo through reading tunaamini kwamba ndo mtu anaweza akatoka akawa kiongozi bora. Once you are a reader, you are probably being to become a leader. Kwa hiyo kila maarifa yako katika upande wa kitabu.
Yeah.
Ndio.
Katika maeneo ambayo idadi inapungua ya watu kutembelea ni maktaba. Kama umewahi kutembelea maktaba utaona watu wachache sana na kuhesabika.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Sasa katika, unajua kuna watu wana kiu ya kutaka kusoma, lakini wakati mwingine labda akishaanza anaishia katikati na anakuwa anakata tamaa mapema. Kuna mbinu zozote za kuanza kwa yule ambaye anataka kubadilika na kuanza kusoma na kumshawishi pia mtoto asome? Anafanya nini? Unashauri aanze kusoma vitabu vya aina gani labda ambavyo vinaweza vikamvuta?
Okay. Kwa namna ya vitabu gani anaweza akasoma ambavyo vinaweza vikamvuta, pia unajua hivi vitabu vinategemeana na umri. Kwamba kwa mtu mzima sana tegemea tunaweza kumwambia bwana, anza kusoma vitabu vya hadisi hadisi, sungura alifanya hivi na nini. Ila kwa mtoto huko ni rahisi, kwa sababu tunaangalia pia vitu ambavyo vinapendwa na watoto, sasa vikawavuta watoto.
Vinawavutia watoto.
Lakini kwa watu wazima labda kama sisi, kuna vitabu vingi ambavyo vinaweza vikatugusa, labda mfano vitabu vya uchumi, jinsi ya kuplani au kupangilia mambo yako hasa kiuchumi na vitu kama hivyo, nani alifanya nini, alipokutana na kitu gani na vitu kama hivyo. Unaona, na kama ilivyo kwamba lengo letu sio kujenga tu utamaduni wa kusoma vitabu, lakini kujenga jamii ambayo ina uwezo wa kutatua matatizo mbalimbali. Sasa hivi ukiangalia watoto, kuna mtu mmoja aliyesema kwamba ukitaka ujue uwezo wa mtoto kiakili, mwangalie kwenye namna anavyoweza kutatua matatizo hata kwenye hali ya udogo. Mfano, unaweza kukuta mtoto amevunja glasi nyumbani. Utaona mtoto haraka haraka anasafisha vile vichupa chupa, nenda na vificha sehemu. Kuna kitu na noti kichwani kwake kwamba ana uwezo wa kutatua nini tatizo, kwamba amejua hili ni tatizo na nikiacha pale huyo sasa
Tatizo. Lakini akikimbia au akiingia mitini. Maana ni mtu wa kukimbia matatizo.
baadaye huyo kidogo huyo atasumbua, atakuwa kukimbia matatizo. Ila anaficha, ina maana anajua hili ni tatizo. Mama au baba akirudi hapa akakuta hivi, ngoja kwanza nifiche ili nipunguze ile ukali wa jambo. Baadaye likija likitokea nitajua jinsi ya kulitatua. Kwa hiyo tunataka tujenge jamii yenye uwezo pia wa kuface matatizo na kuyatatua na sio kuyakimbia. Sasa anayaface vipi? Kupitia kusoma vitabu kuna vitu vingi atajifunza kule, jinsi ya kutatua matatizo, hata pia confidence ya, kwa mfano kwenye masuala ya lugha, unaposoma vitabu unaongeza pia misamiati katika lugha fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa na misamiati mingi pia unaweza kuwa na uwezo mzuri wa kujieleza, sio hapa tu ndani ya nchi, lakini pia sisi tunavuka na nje ya nchi. Mfano, tumekuwa tukiendesha vipindi online na baadhi ya nchi. Kwa mfano Australia, tunafanyaje? Tunatumia programu ya Zoom. Labda tunaenda katika shule, watoto wanasoma vitabu hapa wa Kitanzania na watoto Australia, tunakuwa na shule fulani tumeunganisha, wanasoma vitabu kwa watoto wanaonana na wanaulizana maswali kwamba vipi kule kwenu chakula gani mnapenda zaidi, labda ugali, kuna wanyama gani huko zaidi kwenu, labda tuna twiga, tuna hii, tuna hii. Na wale kule wanaulizana, kumbe wanashare zile tamaduni kwamba kumbe kule nje kuna hivi na wale kule wanajua huku kwetu kuna hivi. Kwa kupitia pale wanaweza wakajifunza vitu vingi.
Umenikumbusha simulizi ya mwanasayansi Dr. Ben Carson. Alikuwa analazimishwa na mama yake kusoma vitabu pamoja na kaka yake. Na mwanzoni alikuwa hafanyi vizuri darasani, lakini baadaye ikaja ikampelekea kupata maarifa mengi zaidi, ambacho ni kitu kizuri sana kufanya.
Okay.
Yeah.
Wakati sasa tunaelekea kukamilisha, labda kwa wanajamii hasa wazazi na walezi, kwa sababu tunawalenga zaidi watoto, nini ambacho mnawaambia?
Nafikiri pia kabla ya wito Hilda, ni kwamba unajua kumekuwa na changamoto nyingine ya uchaguzi wa vitabu. Unajua kusoma vitabu ni jambo moja, lakini vitabu gani?
Yeah. Yes.
Kwa sababu vitabu viko vingi na kuna vitabu vingine ni vya hovyo, watoto hawatakiwi kabisa kuvisoma. Sio tu kuvisoma, hawatakiwi kuviona.
Kuisoma, yes.
Sasa wakati mnahamasisha watoto wasome vitabu, uchaguzi wa vitabu vipi ambavyo ama ni namna gani ambavyo mnajenga pia uwezo wa hawa wazazi na walimu wao na kadhalika kuwapa vitabu ambavyo vinaendana na mazingira yao ama muktadha waliopo, kwa sababu huwezi ukachukua kitabu cha mtu mzima ukampa mtoto
Okay.
Kama ni kweli, ni kweli.
asome. Utakuwa unamharibu, unampeleka kwenye unamuingiza mkenge.
Unamwa yeah.
Sasa hilo pia nafikiri nao ni hoja ya msingi kwamba uchaguzi wa
Yeah.
Yeah.
vitabu.
Kiukweli hiyo ni hoja ya msingi sana, na kama alivyosema hapa katibu, tunafanya na usomaji wa vitabu kupitia Zoom reading, Zoom meeting. Maanake tunaunganisha wanafunzi labda watu wa Australia, wanafunzi wa Australia ambao wanakuwa ni the same grade na wanafunzi wetu ambao wanakuwa ni same grade. Kwa wanakuwa wanaona sasa katika hoja ya uchaguzi wa vitabu ni kweli tamaduni zinatofautiana kwanza. Kitu ambacho kinaweza kikawa right kule, sisi huku kwetu tamaduni zetu ikawa inaweza ikawa si sahihi kwa yani kabisa. Kwa kitu ambacho katika uchaguzi wa vitabu ambacho tunakifanya, kama tunafanya ni online session, tunakuwa tuna kitabu week before. Tukishakuwa na week before, kwanza kile kitabu kinapita kwa wadhibiti ubora. Bwana, sasa tutasoma kitabu hiki ambacho hawa watu watatusomea, nyie mnakionaje? Wanatuambia okay, go ahead, mnaweza mkakisoma kikiwa katika upande wa watoto. Lakini katika mfano kama shule ambazo tunakuwa tunatembelea, mara nyingi tunanunua vitabu kwa waandishi wa ndani, waandishi wa ndani ambao ni local authors, na vile vitabu ambavyo vimekuwa vimechapwa chapa ya IMEC ambavyo vinakuwa vimeruhusiwa kwamba hivi vitabu vinakuwa sahihi kwa ajili ya watoto wadogo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Vinaweza kutumika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kweli. Kwa hiyo mara nyingi tunachukua local authors, lakini kama ni vinakuwa ni tunafanya online session, lazima tufuate zile taratibu zote za kufuata ili sije ikaje ikatokea pakawa kuna sitofahamu.
Mnawaambia nini watoto kuhusu ni kitabu kipi anatakiwa kusoma?
Sasa ni kitabu kipi ambacho anabidi kusoma inatokana na grade gani ambayo yupo.
Yeah.
Kama ni mtoto bado yuko kindergarten, mara nyingi tunashauri ni picture book.
Yeah.
Kama yuko chekechea, mtoto anavutiwa sana sana na vitabu vya picha, kwa kuona picha.
Kwa kuona picha.
Sasa tunakuwa tunaenda kwa level tofauti tofauti. Kama ni darasa la pili mpaka la tatu, ndo tunaanza sasa kumpatia vile vitabu vya puzzle book au riddles, ambacho labda ili kuwafanya wawe entertained, huyu anakuwa anasoma, mwingine anakuwa ana
Visimulizi au vile vi puzzles ni kama chemsha bongo.
chemsha bongo. Yes. Kwa kuanzia la pili la tatu tunakuwa tuna hizo chemsha bongo. Sasa kuanzia darasa la 4, la 5 mpaka la 6 sasa ndo tunaenda katika zile storybooks ambazo kidogo zinakuwa ni kidogo ni complex, ambazo anaweza kupata msamiati mpya, aweze kujifunza vocabulary mpya, ndio tutakuwa tunafanya. Kwa ngazi ya sekondari, kwa sababu sisi tunahusika na elimu yote ya msingi. Ngazi ya sekondari ambacho tunakifanya, tunawasaidia kusoma vitabu vile vya kiada. Ili kuweza kutako baadhi ya maswali na nini, lakini at the same time tunakuwa tuna zile storybooks zingine ambazo tunakuwa nazo, ambazo tunakuwa tunasoma nazo, ambazo zinafuata msingi na maadili ya Kitanzania. Ndio.
Sasa nafikiri mwenzangu aliuliza hapo kuhusu ni kitu gani sasa ambacho mnaiambia jamii kuhusu swala hili la kiutamaduni, kwa sababu mna kazi kubwa ya kubadilisha mtazamo na kujenga huo utamaduni mpya, kujenga jamii yenye huo utamaduni mpya wa watu kuwa na ratiba ya kusoma, na kama mlivyosema nyie mnaanza nao wakiwa wadogo. Maanake tunatarajia ni kwamba matunda ya kazi yenu kwamba baada ya miaka kadhaa sasa wakishakuwa watu wazima, vijana watu wazima, wao wenyewe sasa unakuta yeye moja kati ya starehe yake.
Ni kusoma.
Unajua swala la kusoma kitabu itakiwa inakuwa ni moja kati ya starehe zako.
Yeah.
Kama unasoma kama unajilazimisha, hiyo bado hujakolea kwenye kwa hiyo waone kama ni starehe kusoma vitabu. Ni kitu gani ambacho tuanze na katibu alafu mwenyekiti?
Okay. Kitu ambacho tumetazamia labda kiwe baadaye, kwanza ni kujenga jamii ambayo ina ile morali ya kusoma vitabu. Yaani kusoma vitabu isiwe kama adhabu au kama agizo kama ilivyo shule kwamba kasome peji fulani ndio iwe. Utakuwa shahidi hata wewe mwenyewe kwa kipindi hiki, hata magazeti tu yanauzwa mitaani. Yaani mtu kukaa alisome, alielewe bwana taarifa hii imetoka huku ikaingia hapa ikaishia hapa, inakuwa ni ngumu sana.
Sio ndugu yangu pale David Wakarungi anasoma magazeti.
Anaona Nipashe.
Kakusanya magazeti yote amekaa pale anasoma.
Sasa huyu bwana anaonekana alijengea utamaduni mzuri sana
Ndio kaka.
tangu zamani. Ila kwa sasa hata ukipita pita huko mtaani ni wachache sana ukuta Amesoma vitabu sana sana, atakuwa anapita kwenye heading, labda mchezaji fulani kafanya hivi, huyu kafunga goli hizi au hivyo, lakini ile kiundani undani kabisa haipo. Kwa nini? Lakini chimbuko liko huko chini, hatukujengeka hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa sisi kama vijana tumekuja na ile shirika letu lisilokuwa la kiserikali la Bright Hope Reading Initiatives. Tunataka sasa tubadilishe mtazamo, tujenge jamii fulani ya tofauti ambayo kwayo itakuwa na utamaduni mzuri wa kusoma vitabu na pia watapata mbinu nyingi kwenye vitabu, watajifunza vitu vingi sana katika usomaji huu wa vitabu.
Ndio, mwenyekiti.
Asante. Wito wangu kwa jamii ambayo tunaitazamia iwe wote tutakubaliana kwamba ukiwa unasoma kitabu unakuwa unasafiri katika dunia nyingine. Ni rahisi sana kujua hata mambo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea kule. Kwa hiyo sisi kama kitu ambacho tunakitazamia ni kwamba jamii husika kwanza ituunge mkono, kwamba kitu ambacho tunakifanya ni kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu au kwa ajili ya vijana wetu. Manake tunatazamia kwamba mbeleni itakuwa tena sio adhabu. Yaani mtu kusoma kitabu itakuwa tena sio adhabu. Apende tu kwa sababu ni leisure ambayo anaamini kwamba akisoma kuna maarifa fulani ambayo ataweza kupata kupitia kitabu. Kwa hiyo ndio maana tumeanzia kabisa katika ngazi ya level ya msingi kabisa, grassroots, kwa ajili ya kuhamasisha usomaji wa vitabu. Kwanza wadau, taasisi mbalimbali zitunge mkono kwa kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, wakiona kwamba kina msingi, ili kuweza kutushika mkono na kwenda kufika sehemu ambayo tunatarajia kuwa.
Asante sana, shukrani sana. Na mimi ninayoondoka nayo ni kwamba hata sisi watu wazima, ili mtoto asome basi na wewe akuone unasoma. Mtoto akimwona baba yake anasoma, mama anasoma, kwa nini yeye asisome?
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tusome. Watoto huwa wanaiga wanachokiona, wanajifunza kupitia kile wanachokiona kwenye mazingira ambayo yanawazunguka. Tumekuwa na vijana hawa wa Bright Hope Reading Initiative kuja na kitu kizuri, kujenga utamaduni, tuwaunge mkono kujenga utamaduni wa jamii inayopenda kusoma vitabu, na wameanza kwa ngazi ya watoto, ngazi ya chini kabisa huku, ili hawa watoto wanapokuwa basi wanakuwa na utamaduni huo huo wa kusoma vitabu, na hatimaye tutakuwa na taifa la watu wenye maarifa mengi, na maadili pia yanapatikana kwenye vitabu.
Safi.
Falsafa pia inapatikana kwenye vitabu.